Niliwaambia lakini mkakataa. Tanasha hajaondoka, bado yuko Tanzania, na siku ya utambulisho wa D-Voice alivyokuwa anatambulishwa, Tanasha alikuwepo, alikuja, kuna sehemu aliwekwa akakaa, baadaye alivyokuwa anaondoka akakaa kwa kaka akawa yuko huku, baadaye anaenda huku kwa Tanasha yupo naye. Kwa mambo pambe tu, bibi huyo hajaondoka, bibi huyo yupo, bwana anaye na anatamba naye. D-Voice huyo hapo aliambiwa kamsalimie shemeji wako, akati Tanasha anataka kuondoka, D-Voice alitoka nje akaenda kwenye gari yake akamsalimia. Lakini unaambiwa Tanasha yupo, kaja pale na watu wake na akaekewa ulinzi, kakaa huko, aliwekwa sehemu na akakaa, mambo yakaenda, shughuli ikaenda kama ilivyopangwa mwanzo hadi mwisho. Bibi huyo akatolewa na ulinzi wake wa kutosha akaondoka. Kwa hiyo sasa hatuelewi, tunaona anatuchanganya. Na maana Zuchu kakubali kuwa na mke mwenzie, kakubali kula sahani moja na Tanasha. Mimi nikiwaambieni kitu mjue ni kweli. Niliwaambia Tanasha hajaondoka, bado yupo na yupo. Na bwana ninavyokuambia, bwana anatoka anaenda huku, bwana anarudi huku. Kwa hiyo inabidi Zuchu sawa, anapendwa, bwana anamuonyeshea mahaba na anamuonyeshea vitu vyote vile ili aone kama anampenda. Hataki kumkosea, anamuheshimu, anamuonyeshea upendo, anamuheshimu. Lakini huyu bibi huku Tanasha yupo na Tanasha naye anapendwa na Madangote. Jamani, Tanasha ndo roho yake. Yaani Zuchu pale anakaa kwa ajili ya mapenzi ya mwanaume, lakini mama Dangote, mawifi wote wanampenda sana huyu Tanasha. Kwa hiyo Zuchu anakaa kwa nguvu ya bwana, yaani yupo kwa ajili ya nguvu ya bwana, lakini huyu Tanasha ni anapendwa na mkwe, anapendwa na wifi, ni anapendwa na ninavyokuambieni, yupo anaenda huku anarudi huku, mara leo kwa mkwewe, mara hivi, lakini ubibi yupo, kaambiwa asiondoke na kuna utaratibu unafanyika. Sitaki hata kuyamwaga yote hapa, ile itakavyokuwa siku litakapokuwa nitawaletea pwa, nitawaambia hili ndio nilokuwa nawaambia siku ile limekuwa. Kwa mkae mjiandae, kuna bomu litalipuka. Na juzi niliwaambia jamani, watu wanapigwa matukio kwenye show ya juzi, kuna watu wamepigwa matukio na ni kweli wamepigwa matukio. Mmoja wapo ni Zuchu kapigwa tukio bibi huyu, kwa sababu kaletewa mke mwenzie alikuwepo na akaekewa ulinzi. Kwa sasa sijui Zuchu anatulizwaje jamani, anavyoambiwa tulia. Na huyu kaka yetu naye basi awe na msimamo, achague, anamchagua huyu au anamchagua Zuchu, maana haeleweki. Yaani anahangaika, haeleweki. Mara huku mara huku, au ndo ujana maji ya moto bado haelewi. Labda ndo ujana maji ya moto unamsumbua bado haelewi. Lakini mimi niliwaambia siku ile, nikawaambia kwenye utambulisho wa D-Voice kuna watu wanapigwa matukio, na kweli watu wamepigwa matukio. Huku ukiachilia huko Manara kaya wanarushana roho na nani na Rushaina huku sijui, yani kulikuwa na vituko vya kila aina, vituko vya kila rangi vilikuwepo. Huku tena ndo Tanasha na Zuchu wanarushana roho huku, yani kulikuwa na maex, kulikuwa na nini, yani kulikuwa na vurugu vurugu vurugu, hakueleweki. Yani kiufupi mambo yalikuwa ni mengi mno, yani mambo yalikuwa ni mengi mpaka hayaelezeki, yani vurugu vurugu. Lakini haya, bora salama si yetu macho, tunasubiri hilo bomu liloandaliwa, maana nimesikia kuna bomu limeandaliwa litalipuka, na hilo bomu litamkimbiza sijui Bi Zuchu kwa Simba. Sasa sijui, ngojeni tuone. Mimi naongeaga vitu ambavyo nina uhakika navyo na navielewa, ambavyo sivielewi sina uhakika navyo hata siviongei. Lakini niliwaambia bidada yupo hajaondoka, na kweli huyo mnamuona hapo, alikuwa anamsalimia msanii wao mpya, anapiga naye story, kaambiwa kamsalimia. Si mnamuona kwenye gari, kwenye gari hapo kuna Tanasha, kuna ndugu yake, kuna mtoto huyo Nasibu Junior. Nyuma huko nikiwaambia kuna nani wenyewe mtastaajabu. Nyuma kule kuna wifi, mpo nyuma yuko na wifi yake. Kwa mambo pambe tu, mambo pambe, mambo pambe vibaya sana ninavyowaambia. Kwa hapo na mtoto naye alikuja kwenye huo utambulisho. Kwa ndo muda huo anaondoka. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Kwa muda sio mrefu tunasubiria bomu lilipuke niwaletee wambea wenzangu. Mpo.